Wanaonitazama jioni ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Thursday, kama vile tuliwaahidi kwamba kila siku ya Alhamisi tutakuwa na kushiriki neno la Mungu, na kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Reverend George Maina, niko hapa Christian Community Church and Services. Nataka kushiriki neno la Mungu briefly. The message title of the message, or the message of today, we are going to share briefly the currency of a supernatural. The currency of a supernatural. Ama sarafu ya ulimwengu wa rohoni. Sarafu ya ulimwengu wa rohoni. The supernatural currency. The supernatural currency. What is a currency? Tunaweza kuanza pale, we can start there. What is a currency? A currency is a medium of exchange for goods and service. For good and service. In short, it is a money, ama sarafu, ama fedha. It is a bargaining power. Bargaining power. Currency is a facilitating trade across continents. Currency is a facilitating trade across continent. The economy of nations of world determine the value in their currency. The economy of the nations of world determine value of their currency. These are the nations of the world currency. Nataka kuonyesha zile sarafu ambazo huwa zinafanya kazi in different countries. In Kenya we have a shillings, Uganda shillings, US dollars, Indian rupee, Japanese yen, and the United Kingdom sterling pound. Those are all currency. All are currency. US dollar is the largest, is the strongest currency across the world. It is more powerful 100 times comparing with Kenya shillings. US dollar iko na value 100 times unapo compare with Kenya currency. So currency is very important. Also currency have value. Ikikosa value, nchi ile huwa inaweza kutawaliwa na nchi zile zingine. So a medium of exchange is money used for buying and selling. Ecclesiastes chapter number 10 verse number 19. Tunaweza anza pale, we can start there. Ecclesiastes chapter number 10 verse number 19. Unaweza kutupatia na NKJV please. NKJV, NKJV. Money answereth everything. A feast is made for laughter, and wine makes merry. But money answers everything. Nataka kuemphasize the last verse. Money answers everything. So money is very important. Currency. Ukienda sokoni, in order to buy, in order to purchase, you must have a bargaining power, which is currency. So money, very important. Na iwapo tutakuwa na pesa, tunaweza kununua vitu vyote vimewekwa bei. Vitu vyote ambavyo vinauzwa dukani ama chochote kile ambacho kiko na price tag, money can buy. But today we also want to look at spiritual currency, the supernatural currency, ile ambayo inanunua vitu ambavyo havijawekwa bei. Because ninaweza kuwa na shamba, naweza kuwa na gari, lakini siuzi. So even if you have money, you cannot access my car. Why? Because I'm not willing to sell my car. But supernatural currency ina uwezo wa kununua kile ambacho kimeandikwa bei na kile ambacho hakijaandikwa bei. Hallelujah. So the currency of a supernatural It's all about spiritual currency. Currency of a supernatural are the true riches and spiritual wealth. True riches and spiritual wealth. This is a result of divine intervention. It is a result of divine intervention. Proverbs chapter number 10, verse number 22, NKJV. The blessings of the Lord makes one rich, and he adds no sorrows with it. The blessings of the Lord makes one rich, and he adds no sorrows with it. Hii mstari inatuonyesha kunazo baraka ambazo zinatoka kwa Mungu na hazifuatwi na husuni wala maombolezo. So kunaye utajiri, kuna supernatural currency ambao Mungu huachilia kwa wanadamu wale ambao wanaomcha. Na basi baraka hizo mtu akipokea baraka haziwezi kufuatwa na huzuni. Tumeona watu wako na worldly currency, wako na physical currency, they have money, lakini bado kuna huzuni, kuna vitu hawawezi kuaccess. Ijapokuwa money answers everything, kuna vitu ambavyo haviwezi kuleta, haiwezi kuleta uponyaji, haziwezi kuleta usingizi. Yaweza nunua kitanda, lakini haiwezi kuleta usingizi. Yaweza nunua dawa, lakini haziwezi kuleta uponyaji. Yaweza kusababisha, uweza kupata kununua nguo, lakini bado mwili uendelee kuwa dhaifu. Waweza kujenga nyumba, lakini na basi ushindwe kuishi nyumba ile hata kama bado uko na pesa. So tunataka tuangalie the importance of currency of a supernatural. It's a true riches and also a spiritual wealth. Many believers does not value currency of a supernatural. They value worldly currency. And that is why they are very busy looking for money rather than spiritual things. Currency of the supernatural can buy all things which is priceless. But worldly currency can buy only the things that has price tag. Vitu ambavyo vinavyoonekana, the visible thing, touchable things, or commodity, money can able to access. But the spiritual currency inaweza kukupatia zaidi ya kile ambacho kinapatikana na pesa, kinapatikana na US dollar, kinaweza patikana na Kenya shillings. Hallelujah. The greatest problem we have in the church today, many Christians, their spiritual account are dormant and bankrupt. Many spiritual account, many Christians, their spiritual account are dormant and bankrupt. Akaunti zao za kiroho hazina utajiri wowote, hazina kitu. Unaweza kuzicompare na Ugandan currency. They don't have power. They don't have value because they value the things of this world. They are very busy looking for money. Lakini hata wakiwa wanabidii sana kutafuta pesa, bado zile pesa kuna mambo haziwezi kuwafanyia. Na ndiposa nimeleta ujumbe huu ili tuweze kuona the importance of the supernatural currency. Ili tukaweza kuaccess the kingdom, tukaweza kuaccess the hidden treasures, tukaweza kuaccess the spiritual wealth and true riches ambao ni permanent. Hallelujah. There is no comparison between US dollar and Ugandan shillings. Ugandan shillings are valueless, but US dollars, it has value. So ukilinganisha mambo ya spiritual account Na vile vile bank account, physical bank account ya Wakristo wengi ziko na utofauti. Many of us or many Christians, they have bank account is full, wako na pesa na utajiri, lakini ukiingia kwa spiritual account, it is a dormant, it is not active, haina kitu, haina kitu yoyote pale. Na ndiposa nimekuja ili kunena na wewe ambao unaonisikiza ate kwamba licha ya kuwa tutakuwa na bidii kutafuta utajiri wa mali na hata tuwekeze katika banki zetu, ni vizuri hata spiritual bank, spiritual account iwe activated ili tukaweza kuaccess the kingdom na tukafanya mambo ambao wengine hawataweza kuyafikia. Praise God. Hallelujah. Many Christians, their spiritual account has no value. It is in the same level with Ugandan currency. Many Christians also have no value in the kingdom of God. Furthermore, even in the worldly standard, they are valueless. Huh? Hii ni mambo ambayo iko na uchungu sana kuona kiwa Wakristo tumewekeza sana, tumeshughulika sana kwa mambo ya physical wealth, huku tukisahau na mambo ya spiritual wealth. Na unakuta bado hatujafaulu pande hii ya kawaida na bado hatujafaulu pande hii ingine. Kanisa la Mungu itatubidi tufaulu pande zote, tuwekeze katika mambo ya worldly wealth and riches, also in the spiritual riches, tuwe pande zote mbili tunafaulu. Bwana atusaidie na akusaidie mtu, wewe unayenitazama, usiwe tu kwamba wewe umeegemea pande moja. Tunahitaji balancing. There are five spiritual currency of a supernatural. Five spiritual currency of a supernatural. Number one, favor. Favor is a currency of a supernatural. Favor can open every door that you want to be opened in your life. Favor, favor. Favor is a key. It can open every door, huh, in your life. Favor qualifies you to stand where some people never stand. Favor can qualify you to stand where other people never stand. Esther chapter number 2, verse number 17. Esther chapter number 2, verse number 17. Esther and Mordecai never fasted because of money, but they fasted for favor. The king loved Esther more than all the other women, and she obtained grace and favor in his sight more than all the virgins. So he set the royal crown upon her hands and made her queens instead of Vashti. Praise God. Hallelujah. Unaona Esther katikati kwa wale wasichana warembo waliotafutwa ili waweze kuappear before the king. Esther from the village aliweza kuobtain favor before the king na akaweza kuaccess the palace. Favor can qualify you to stand where other never stand. Queen Esther never fasted because of money or fame. He fasted for favor. Ili ikampatia nafasi ya kusimama mbele ya mfalme hata wakati ambapo hakuwa amekubaliwa. In chapter number 5 verse number 1, Esther chapter number 5 verse number 1, we can continue.
Esther obtained favor before the eyes of the king. Yeah? Now, it happens on the third day that Esther put on her royal robes and stood in the inner court for the king's palace, across from the king's house, while the king sat on his royal throne in the royal house, facing the entrance of house. Verse number 2. So it was when the king saw Queen Esther standing in the court that she found favor in his sight. And the king held out the Esther the golden scepter that was in his hand. Then Esther went near and touched the top of the scepter. Verse number 3. And the king said to her, "What do you wish, Queen Esther? What is your request? It shall be given to you, up to half of the kingdom." Verse number 4, the last one. So Esther answered, "If it is pleased the king, let the king and Haman come today to the banquet that I have prepared for him." Praise God. Esther appeared to appear before the king, and she obtained favor before the king. Kwa kuwa alijua the secret. Once she obtained favor, anaweza kuaccess the kingdom. Naye mfalme alipomwangalia akamwambia, "Present your petition. What do you request? I am ready to give you half of my kingdom." Why? Because of favor. That is how favors works. Praise God. Hallelujah. Yes. Favor changes the protocol. Protocol ilikuwa, but favor change the protocol. Wakati una kibali, hizo protocol zote hazitaweza kukuzuilia. Yeah? You can have more money but die frustrated without favor. You can be so anointed but die frustrated without favor. Many people have PhD degrees but die frustrated because they don't have favor. Favor is the key. It's very important. Favor, divine advantage of currency. Favor accuses you to be, causes you to be accepted, helped, and lifted beyond your qualifications. Favor can uplift you. It can cause you to be lifted beyond your qualifications. So favor is a divine power. It is a result of divine intervention. Kwa hivyo ninaongea hii ili uweze kujua one of the currency of the supernatural is favor. Is favor. Favor is a currency that opens doors. Favor trigger heavens and releases hidden treasures. There are three types of favor. Three types of favor. Number one, common favor. Common favor, this is for everyone. Anybody can be there. Anybody can be where you are. That is for everybody. Anybody can be there. Anybody can be in your position. Yeah? Wakati mtu amekununulia lunch, that is a common favor. Wakati mtu ame kulipia bus fare, that is a common favor. It's for everybody. Anybody can be there. To be safe also is a common. Kila moja anafaa kuokoka. Praise God. Hallelujah. But another type of favor is demanded favor. Demanded favor si nzuri sana kwa sababu you are forcing people to honor you. You are forcing people to respect you. Huh? Don't force anybody to respect you. That is a demanded favor. It is very dangerous. And the last one and good one is uncommon favor. Uncommon favor, it is a result of divine intervention. Uncommon favor. That is for champion. That is for generals. Wao ni, hiyo ni ya wale ambao wamchao Mungu, ni wale ambao Mungu amefurahishwa na wao na atawapatia kipawa, atawapatia A gift, ambao ndio favor, kwamba watasimama mahali wengine hawataweza kusimama. Number two, currency of a supernatural. Number two. Number one, tumesema ni favor. Number two, honor. Honor. Honor is a currency of a supernatural. It is a currency access to greatness. It's a currency ambao inaweza kukusaidia kuingia kwa ukuu. Kwa sababu once you honor, yeah? Honor is the golden gate to the next season in your life. Honor is a golden gate to the next season over your life. We are all human beings, but we are not equal. Some people are not a human being. They are keys. Once you honor those people who are above you, you honor your parent, you honor your pastor, you honor your boss. Some people are not people, are not a human being, are keys. We are in the same book, in a different levels, in a different pages. So ni vizuri kuelewa, you have to fight somebody to honor, someone to honor. You must fight somebody to honor. Once you honor, the same grace, the same anointing, oh, the same advantage. Praise God. Hallelujah. Fight somebody to honor, because the anointing you honor, it is the same anointing you attract. Hallelujah. Ephesians 6, chapter number 1, verse and verse number 2 and 3. Children, obey. Obey your parents. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Verse number 2. Honor your father and mother. You have to honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. Verse number 3. That it may be well with you and you may live long on the earth. If you want to live long, it's not only to pray, but you honor. It's not only to go to the church, but you have to learn how to honor your senior, your pastor, your parents, your boss. Once you honor, you access. Huh? Oh my God. Hallelujah. Benefits of honor. That is, may go well with you and that you live long on the earth. Wakati umeheshimu, wakati umejua kuheshimu, because it is what is one of the currency of a supernatural. Kuna vitu utapokea. Urithi tunapokea kwa wazazi. Tunapata urithi hata katika mambo ya kiroho. Tunaridhishwa mambo kwa sababu ya kuheshimu. Wakati umeheshimu the anointing, wakati umeheshimu mzazi, wakati umeheshimu watu ambao walio na mamlaka juu yako, bila shaka ni rahisi sana kutap the same anointing, the grace they carry, it come double portion over your life. So run to honor the senior. Praise God. We give the seed to those who are above us, but we give alms to those who are below us. Kuna watu unaweza fuata katika maisha kwa sababu umewaheshimu. All the doors remain open. Hata hauta knock, utakuta kwa sababu huyo mtu umeheshimu, mwenye mamlaka, mwenye ambaye aliye mbele yako, mzazi, iwapo utamheshimu, kuna milango hautabisha, itakuwa imefunguka. Na kwa hivyo ningependa usome hayo na uelewe, ili ukaweza kuishi maisha haya bila magombano, bila delay, bila kung'ang'ana, bila shida. Find somebody to honor. We are in the same book but in different pages. If you become connected with such a people, you become connected with your destiny. Hallelujah. Honor is the currency that attracts promotion. Number three, another currency of a supernatural. Number three, anointing and authority. Anointing and authority. It's a power currency. Power currency. Currency with the power. Anointing and authority. Anointing and authority is a currency of a supernatural. Acts chapter number 3, verse number 1. Acts chapter number 3, verse number 1. Now a man crippled from birth was being carried for the temple gate called now Peter and John went together to the temple at the hour of prayer, in ninth hour. Verse number 2. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at gate of the temple, which called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. Verse number 3. Who sings Peter and John about go into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on him with John, Peter said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold we do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." Verse number 7, the last one. And he took him by the right hand and lifted him up. And immediately his feet and ankle bones received strength. Praise Jesus. Unaona mahali tumesoma ni mtu aliyekuwa amezaliwa akiwa na upungufu ama akiwa na uwete, na walizoea kuwekwa kwa marango ambao ni ya hekalu. Na basi wakati alipokuwa Petro, John and James wakienda hekaluni kusali, wanamkuta pale, na ule mtu akawa akitazamia apewe kitu, apewe sadaka, apewe msaada. Hiyo ni alms. Na alms is normally we give those who are below us, those who are in need, ni msaada. But seed we have to give the senior, those who are above us. Na basi akaomba sawasawa na kawaida, lakini Petro akamtazama na yeye akatazamia kitu, akamwambia, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tulicho nacho ndicho tukupacho. Amuka na utembee katika jina la Yesu. Anointing and authority works. Praise God. Hallelujah. Ni vizuri uelewe the currency of a supernatural is beyond medicine, is beyond other doctor, is beyond it's beyond human understanding. Do you see? Yeye wao walitamka maneno, hawana fedha, hawana dhahabu, hawana the worldly currency, but what they have they released, na ule mtu akaamuka. That is the power of the supernatural, the currency of a supernatural. Na basi wakampatia through anointing and authority, wakaamuka na akatembea. Hallelujah. Praise God. The crippled man was there begging for money, which could help him only for temporary solution. Lakini currency of a supernatural haileti tu temporary solution, but it releases a permanent solution. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Many problems we are facing, it requires the spiritual currency, and the miracle will be permanent. Hallelujah. The anointing and authority is a divine power released to destroy yokes and enforce dominion. Anointing is a currency for deliverance and power. Number four, the currency of a supernatural. Tumeona number one is favor. Number two, honor. Number three, anointing and authority. Number four is now we go for faith. Faith is a currency of a supernatural. Access currency. Inakusaidia ku access.
Hebrews chapter number 11 verse number 6. The Bible says, Hebrews chapter number 11 verse number 6, without faith it is impossible to please God. Ni ngumu sana kumfurahisha Mungu, but without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is the rewarder of those who diligently seek him. So, ni ngumu sana kumpendeza Mungu, ni ngumu sana kumfurahisha Mungu pasipokuwa na imani. Maana sharti mtu yoyote atakayemwendea Mungu sharti aamini Mungu ana exist, Mungu ako, na basi Mungu atatimiza maombi yake na hitaji lake. Hallelujah. Faith is what connects you to God's power and promises. Faith is what connects you to God's power and promises. The more you believe that you read in the words of God, the wealthier you are in the kingdom. Kwa hiyo wakati unaposoma neno la Mungu, hiyo ndio linajenga imani yako, na basi vile unaendelea kujengwa kutoka kwa neno la Mungu kwa sababu ya imani, hivyo ndivyo unaenda ukifaulu katika maisha yako. So kila siku faith grows. Itakubidi iwe ikikua siku baada ya nyingine. Faith is working in agreement with God. Matthew chapter number 21 verse number 22. Matthew chapter number 21 verse number 22. The Bible says, if you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. And whatever things you ask in prayer, believing you will receive. Praise God. Whatever thing you ask in prayer, believing you will receive it. Praise God. Hallelujah. So tunapoenda kwa maombi na tuamini chochote tutakapoomba, bila shaka, bila shaka, faith works, we will receive from God. God is ready to release whatever you ask by faith. Hallelujah. Amen, amen. Hebrews 11:30, the Bible says, by faith, Hebrews 11:30, by faith, the wall of Jericho fell after the people had marched around them for 7 days. By faith, the wall of Jericho fell down after they were encircled for 7 days. This is about faith. Hawangetembea, hawangezunguka for seven times without faith. It is impossible. Maana itakuwa sasa hiyo ni sarakasi. Lakini because they had faith, that is why kuta ya Yeriko zilibomoka. So kuna kuta za maisha yako zitabomoka iwapo uta apply faith, because it is a currency of a supernatural. Waweza kuwa na mamilioni ya pesa lakini ukose imani. Waweza kuwa na pesa kidogo na uwe na imani, na imani hii ikusaidie kubomoa kuta zingine za kiroho, kuta zingine za kimaisha, kuta zingine zimezuilia watu kwa miaka mingi na zibomoke kwa sababu you apply faith. Hallelujah. Praise God. Amen, amen, amen. Many people in the Bible got healed through faith. For example, Bartimayo aliulizwa, unataka nikufanyie nini? Baada ya kuitana na kumwendea Yesu na kupiga sauti na kumuita sana, aliulizwa, ungependa nikufanyie nini? Akamwambia, ningependa kuona. Ukiona hata ule mama aliyemwaga damu miaka 12 alijiambia moyoni mwake, atakapoenda katikati ya umati ule, kunaye mmoja ambaye amebeba uponyaji wangu. Iwapo nitaguza pindo la vazi yake, mimi bila shaka shida zangu zitaisha. Na alipopenya katikati ya umati na akaguza pindo la vazi la Yesu, Biblia inasema nguvu zikamtoka Yesu, hata akauliza ni nani huyo ameniguza? Mama yule akajimwaga pale chini akasema, ni mimi hapa, mimi hapa nimekuguza. Akaambiwa, dada, imani yako imekuponya. So kuna uponyaji unakuja katika maisha hata ya familia, maisha ya watu, hata katika magonjwa sugu yaweza ondoka Iwapo tukataweza kuapply faith, because it is a currency of a supernatural. Hallelujah. Faith is a currency that buys miracles. If you want to buy miracle, if you want to buy miracle, make sure you do the principle, and the principle give birth to miracle. And you must apply faith. Faith buys miracles. Praise God. And number 5, the last one, grace. Grace. There are so many currency of the supernatural, but today we can only share about 3-5 currency of a supernatural. And the last one is grace. Grace. Grace is a currency of a supernatural. We are saved by grace. It is not, it is a gift of God. That is Ephesians chapter number 2, verse number 8. Ephesians chapter number 2, verse number 8. We are saved by grace. It is a gift of God. Hatungeweza kupata wokovu huu. Huh? For by grace you save. For by grace you save, been saved through faith. And that not of ourselves. It is the gift of God. So it is by grace. It is a gift of God. Matendo yako na matendo yangu haingetuweza kutufikisha hapo pa kuokoka. Wazazi wangelipenda pengine tuokoke. Wachungaji wangelipenda pengine tuokoke. Kanisa lingelipenda watu wote waokoke. Lakini haijawezekana pasipo neema. Neema isipoingia pale, ili tupate hiyo neema, tuhurumiwe, tupate huruma na rehema kwa neema, tupate wokovu. It is by grace. Hallelujah. 2 Corinthians chapter number 12, verse number 8 and 9. 2 Corinthians chapter number 12, verse number 8. The Bible says, concerning these things, I pleaded with the Lord 3 times that it might departed from me. Verse number 9. And he said to me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weaknesses. Therefore, most gladly, I will rather boast in my infirmities than the power of Christ may rest upon me. Hallelujah. Paul anasema because of the abundance of revelations, maana alipata mafunuo mengi. Hajui kama alienda juu mbinguni kwa mwili ama alienda aje, lakini yale mambo alijua, mambo yale alifunuliwa ili isije akajifuna kwa ajili yake. Ha? Na basi maandiko inasema kukaachiliwa the thorn in the flesh. Eh? The thorn in the flesh, mwimba ukaingia katika mwili wake asije akajivuna kupita kiasi. Na kwa sababu hiyo basi akaambiwa, my grace is sufficient to you. Neema yangu itakutosha licha ya kuwa uko katika dhiki, licha ya kuwa mambo haiendelei, licha ya kuwa kuna mambo ambao hayafanyiki. Hii neema ni nguvu. It is a divine ability. Eh? It's a supernatural power. Eh? Inaweza kukusaidia kustahimili dhiki na mambo magumu na mambo mazito ambao inatukumba. Kwa hivyo mtu akiwa na neema is a supernatural, is a currency of a supernatural. Neema inakusaidia kufanya mambo si kwa nguvu zako. It is not by your own strength. It is by the supernatural power. Mambo mengine yanafanyika kwa urahisi sana. Kwa hivyo grace is when someone does something for you that you could never deserve or repay. Grace is unmerited favor. Praise God. Grace is power to overcome. There is a possibility by grace. Grace is a supernatural help that makes what is impossible become possible. What is impossible become possible. Grace is an empowerment currency. It is an empowerment currency. It is the currency for divine enablement.
The currency of divine enablement. Wakati tumepata neema hii, tunakuwa strengthened, tunakuwa watu wametiwa nguvu, tunafanya mambo zaidi ya vile uwezo wetu ulivyo. Tunaweza kufanya kwa haraka hata zaidi, tunaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu ya neema ambao iko juu yetu. So those five currencies of a supernatural ndio nilitaka tushiriki leo na tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. There are so many currencies of a supernatural. Hata obedience is a currency of a supernatural. Worship is a currency of a supernatural. Wakati umefanya ibada ya worship, wakati ambapo umetii sauti ya Mungu na kuwa mtiifu, that is another currency of a supernatural. Lakini hatutaenda in that direction. Wacha tuangalie hizo tano na kila mmoja aweze kuelewa. Hata kama tunatafuta pesa, hata kama basi twahitaji utajiri ambao unaoonekana, hata the physical wealth and na utajiri ambao tunaohitaji kwa sababu ya mambo yale tunayoyahitaji. Elewa, tunahitaji the currency of a supernatural. Hii ni nguvu za kiungu. Mungu anapatia wapendwa wale ambao wampendao, na ili akaweza kuwawezesha kufanya mambo hata pasipo mambo yale ambao yanadhamaniwa sana katika dunia hii. Yawezekana hata hukupata masomo ya kutosha. Yawezekana hata wewe wazazi walikuacha ukiwa mtoto. Yawezekana kwamba ulikaa maisha ambao ni maisha ya kule kijijini sana, lakini there is a currency of a supernatural. Yawezekana basi uliishi na magonjwa, hata ukazaliwa na magonjwa, lakini there is a currency of a supernatural. Nimekuja kukuintroducia zile nguvu ambazo zinaweza kukusaidia ewe mpendwa, hata kama haukufikiana viwango vile vilihitajika in a boundary system. Elewa kunaye viwango vya kiungu, na iwapo utatamani this currency of a supernatural, na kuambia maisha yako itakuwa sawa. Haijalishi ni magonjwa gani, haijalishi umaskini ni wa miaka ngapi, haijalishi ni milima gani unapanda, kuna grace, kuna mambo ya favor, kuna mambo ya anointing, kuna mambo ya authority, na vile vile kuna honor. Once you honor your senior, once you honor your servant, the servant of God, you honor your parent. The honor is a golden opportunity, is a golden gate for your next level. Your life. Favor is a currency of a supernatural. Nataka niombe na ili niweze kufikisha hapo kwa leo, lakini najua kwamba kila mmoja ambaye amenitazama na kunisikiza amepata the currency of a supernatural. Baba na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa kuwa Mungu umetuma neno hili kwa ajili watu wengi wamekuwa wakijiuliza watatokea pande gani, lakini umetupa neno linatupatia suluhisho ya maisha, kwa kuwa Bwana umetuambia tunapopata kibali kwako, tunapopata neema kwako, tunapopata anointing na hata mamlaka ya kiungu, na tupate Bwana Mfalme imani na hata neema, haya yote itakuwa ikitusaidia kujimudu na kutawala pamoja na wewe na kufaulu katika hii maisha. Licha ya kuwa pesa Bwana zimekuwa tumepungukiwa, hata kama tuko nazo, twahitaji the currency of a supernatural, sarafu ambazo ni za kununua mambo ambao ni ya kiroho, za kufungurisha mambo ya kibingu. Hivyo Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Wote ambao wamenitazama na kunisikiza, uwabariki na uwapatie the currency of a supernatural. Katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen, amen, amen. May the Lord bless you. God keep you. God protect you. In Jesus' name. Tukutane Thursday, masaa hayo hayo, tupate kuendelea na neno la Mungu, na neno linaendelea. In Jesus' name. Wanaonitazama jioni ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya Thursday, kama vile tuliwaahidi kwamba kila siku ya Alhamisi tutakuwa na kushiriki neno la Mungu, na kwa hivyo karibu sana, karibu sana. Kwa majina yangu Naitwa Reverend George Maina, niko hapa Christian Community Church and Services. Nataka kushiriki neno la Mungu briefly. The message title of the message, or the message of today, we are going to share briefly the currency of a supernatural. The currency of a supernatural.